Mtazamaji wa Nevia Media, ni siku nyingine tena na wakati mwingine tunakutana hapa kwenye channel yetu pendwa ya Nevia Media, na kumbuka huwa tukikutana hapa kwenye channel yetu ya Nevia Media ni kuhakikisha tuwe mtazamaji na mfuatiliaji basi unapata kilicho bora, na sisi tumejikita tu kuhakikisha kwamba wewe mtazamaji basi haupitwi na taarifa za kimichezo. Yaani sisi kazi yetu ni kuhakikisha tu kwamba unapata taarifa zote za kimichezo ambazo zimeweza kujiri. Hiyo ndio kazi yetu sisi Nevia Media, na siku ya leo tunakupitisha tu kwenda kutazama kile ambacho kinaendelea kwenye klabu ya Simba. Na ikumbukwe siku ya jana klabu ya Simba iliweza kuibuka kwa pointi 3 na magoli 3 ambapo waliyafunga kwenye mchezo wa jana na TRA United, ambapo mchezo huo ulikuwa unachezwa pale kwenye uwanja wa General Isamuhyo pale Mbweni, Dar es Salaam, ambapo Simba iliweza kuokota alama 3 na kufunga magoli 3. Lakini siku ya leo asubuhi Simba Sport Club waliweza kutoa posta ambayo inawaambia wanachama na mashabiki wakae tayari, kuna jambo kubwa linakuja. Sasa kabla sijakuwekea kwamba ni jambo gani ambalo walikuwa wanalitarajia kutokea ama ni jambo gani limetokea kwenye klabu ya Simba, kama ndio mara ya kwanza unaitembelea channel yetu ya Nevia Media, ni kuombe unisaidie kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoko chini ya video hii ambao unaitazama. Kuna maandishi yameandikwa subscribe hapo, yabonyeze hayo maandishi ili uweze kusubscribe, na pia unaweza uka turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele hapo hapo chini ya video hii ambayo unaitazama. Kuna sehemu ukibonyeza utaona pameandikwa all, basi ukibonyeza all basi utakuwa umesha turn on notification na utakuwa umeshajihakikishia kwamba unapata taarifa zetu na taarifa za michezo zinakuwa hazikupati. Kama mtazamaji nilivyokujuza hapo awali kwamba siku ya leo nataka twende tukaangalie hiyo ni taarifa gani ambayo Simba Sport Club walikuwa wanaitoa kwa wanachama wao na mashabiki wa Simba. Maanake ilikuwa ni asubuhi, wakasema ifikapo saa 3 asubuhi basi watakuwa wameshaitoa hiyo taarifa, na wanachama na mashabiki basi wale ambao wana simu kubwa basi wapitie, na wale ambao wana app za Simba na mitandao yote ya Simba basi wapitie kule, kutakuwa na taarifa. Sasa taarifa ambao walikuja kuitoa ni kwamba Elie Mpanzu Kibisawala ameongeza mkataba wa miaka 2. Kwa hiyo Elie Mpanzu anaendelea kusalia kwenye kikosi cha Wanalunyas. Ikumbuke kwamba Elie Mpanzu alikuwa anapitia kwenye wakati mgumu ambapo kiwango chake kilionekana kimeshuka, lakini hivi karibuni kwamba kiwango chake kinazidi kuonekana na kinazidi kupamba moto, ambapo mpaka sasa ameshakuwa ni kinara wa asisti, ambapo ana asisti 5 mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu, ambaye ni kinara ambao wanaongozana na Faisal Salim wa Azam FC. Kwa Kibisawala kiwango chake kimepanda, hivyo viongozi wa Simba wakaamua kumuongezea mkataba wa miaka 2. Kumbuke kwamba kulikuwa na maneno mengi kwamba Elie Mpanzu bwana yuko upande wa pili, yani yuko Simba tu, lakini timu yake ya moyoni ni Young Africa. Kwa watu wakazungumza mengi, lakini yeye hakujali hicho mpaka sasa ameweza kuongeza kiwango chake, kiwango chake kinazidi kupanda, anazidi kuonyesha makali Elie Mpanzu Kibisawala. Hivyo viongozi wa Simba wakaamua kumuongezea mkataba aendelee kusalia hapo kwa Wanalunyas, ambao mkataba huo ni wa miaka 2. Kwa hiyo mpaka sasa Elie Mpanzu ni mali ya Simba, haendi popote, anabakia kwa Wanalunyas.